Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Wapenzi wa Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karibuni tukizungumzia katika mada muhimu, ambayo ni inazungumzia umuhimu wa tauhid. Tauhid, ndugu zangu katika imani, ndio neema kubwa duniani ambayo mtu anapoipata ikakaa katika nafsi, basi anafaa kufahari, kujifaharisha, kwa sababu ni neema kubwa ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumfanya Mwenyezi Mungu awe peke yake katika matendo yake, katika kila anachokifanya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anapenda wale watu wenye kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Tauhid ni msingi mkubwa wa matendo hapa duniani, na hii ni moja katika vitu ambavyo vimeonyesha umuhimu wa ile tauhid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishusha aya nyingi, sura nyingi katika mji wa Madina, katika mji wa Makka zikizungumzia umuhimu wa tauhid. Angalia mfano kama Suratul Ikhlas, sura fupi lakini fadhila zake ni kubwa. Mwenye kuisoma mara tatu ni kama vile kasoma theluthi ya Qur'an. Subhanallah. Suratul Ikhlas ina aya chache lakini ina mambo makubwa sana. Lakini sitaki kuzungumzia ubora wa Suratul Ikhlas wala fadhila za Suratul Ikhlas wala asrar za Suratul Ikhlas. Nachokuja kukusudia ni kwamba Suratul Ikhlas ni katika sura ambazo zilizokuja kutilia mkazo tauhid, pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Angalia, subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam nini aseme katika kuifundisha tauhid. Mtume anatakiwa azungumze maneno gani ili yale maneno yakae katika nyoyo za Waislamu katika kuifundisha tauhid. Mwenyezi Mungu akasema, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, sema qul huwa Allahu ahad, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Allahu samad, Mwenyezi Mungu ndiye mkusudiwa wa kila jambo. Unapomuomba muombe Allah, unapotaka mtake Allah, unapofanya fanya kwa ajili ya Allah. Kisha lam yalid, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuzaa. Walam yulad, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuzaliwa. Walam yakul lahu kufuwan ahad, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mfano wa kitu cha aina yoyote. Aya hizi ndugu zangu zilikuja kuwathibitisha watu wakae katika tauhid. Wakikaa katika tauhid, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawakirimu jambo kubwa. Angalia ni kitu gani ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala aliukirimu ummatul islamia. Ya Allah, subhanallah. Mwenyezi Mungu aliukirimu ummatul islamia baada ya kuithibitisha tauhidi na kuiweka katika nyoyo zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuithibitisha tauhidi aliwateremshia sheria, akawateremshia swala, akawateremshia funga, akawateremshia hija, akawateremshia zaka, akawateremshia yani ahkam ash-shar'iyya baada tathbit wa taqrir at-tauhid. Limadha? Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha sheria baada ya hali kuwa nzuri? Watu wamepata tauhid, wakaipata dini, tauhidi ikaota mizizi katika nafsi. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuteremsha sheria kabla ya tauhid? Mwenyezi Mungu kaianza tauhid, kisha baadaye akateremsha sheria. Tena sio kuteremsha sheria, akaisimamisha daula ya Kiislamu Madina baada ya tauhidi kukaa imara katika nyoyo za Waislamu. Ndugu zangu katika imani, tukitaka tupate sheria, tukitaka tupate daula ya Kiislamu, ni lazima tuithibitishe tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ndani ya nafsi zetu. Wallah, hatuwezi tukawa washirikina tukapewa serikali. Nani atakuwa rais? Nani atakuwa amirul mu'minin? Na wewe ni mushriki. Hatuwezi tukawa waganga wa kienyeji wa kuchinja li ghairi Allah, tuchinja kisichokuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunafanya ushirikina. Nani atakuwa kiongozi?
Tukufurishana wenyewe, tutukanana wenyewe, tuvunjana heshima wenyewe, zinaa imeenea, matusi, ghiba, kila aina ya uchafu katika ummati Muhammad. Nani atakayekuwa kiongozi? Allah subhanahu wa ta'ala aliwakilimu maswahaba, alimkirimu mtume na maswahaba zake kuwapa serikali ya Kiislamu baada ya kuimarisha tauhidi katika nafsi. Angalia, aliteremsha swala baada ya tauhidi. Nani anaweza kutekeleza ibada ya swala kama hana tauhidi? Haiwezekani. Kwa nini? Salatu dhuhur rakaa ngapi? Rakaa 4, si ndio? Salatu al-asr rakaa 4, salatu al-maghrib rakaa 3, salatu al-isha rakaa 4, salatu al-fajri rakaa 2. Swala hizi ni swala zinaswaliwa wakati tofauti. Unaweza kuacha kitanda chako, nyumba yako nzuri, kiyoyozi safi, baridi kali, utakiwa ukae na mke wako, ulale na mke wako na familia yako, alafu uende kuswali. Tena sherehe inakwambia toka nyumbani, nenda kaswalie msikitini. Mwanaume, wallahi wabillahi, kama hauna tauhid huwezi kuswali. Na hili ndio linalotokea kwa wasioswali. Hebu mwangalie mtu asiyeswali, nafsi yake fadhi, hana imani yoyote, wallahi hana imani. Mwanzo na nadhini Allahu akbar, Allahu akbar, anaona kama anatiliwa fujo, wala hajui nini Mungu yani adhana inazungumza nini, inamtaka awe nani, adhana inamwita aende wapi, hajui. Kwa nini? Liannahu fi qalbihi laysa ladayhi tauhid, ndani ya nafsi yake hamna tauhid. Angalia, kuna watu ni mabosi katika makampuni mbalimbali, wanawafukuza wafanyakazi eti kwa sababu wanadai haki yao ya kuswali salatu dhuhur au salatu asri. Waache kazi dakika 5 wakatekeleze wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale mabosi ni Waislamu. Unafikiria mtu huyu ana tauhid? Ya Allah, subhanallah. Kuna wafanyakazi wengine wakija katika kampuni wanalazimishwa swala ni lazima, yuko tayari aache kazi aondoke kwa sababu ya swala. Ndugu zangu katika imani, swala haikushuka isipokuwa baada ya tauhidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifaradhishiwa swala katika Lailatul Israi wal Mi'raj kabla alhijra bi ashhur, yani kabla ya kuhama kwenda Madina kwa miezi midogo tu, bimaana tayari kwamba ile miaka 13 imeshafanya kazi ya tauhidi katika nyoyo za Waislamu. Kisha Mwenyezi Mungu akafaradhisha ibada ya saumu. Ibada ya saumu, ya Abdallah, huwezi kuitekeleza, wallahi huwezi kuitekeleza kama hauna tauhidi. Wallah, huwezi kuitekeleza. Utatekeleza vipi? Uache halali, mwanamke mzuri wa halali wamuona pale na kurembulia macho mama watoto, usimsogelee kwa sababu umefunga. Chakula chako kizuri, mashallah, kuna watu masha mwenye umeandaa matunda, vyakula mbalimbali mchana wakati wa kuenjoy. Sheria inasema la, ni marufuku kula tangu alfajiri inatoka mpaka jua lizame. Saumu huwezi kufunga kama huna tauhid. Ndio maana Allah akasema la'allakum tattaqun, kwamba lengo la kufunga ile tauhidi ipate mbolea, ikue, inenepe tauhidi. Wallah, ndugu yangu katika imani, kuna ibada nyingine az-zaka, ahla ma fi nufusi al-ibad al-fulus, kitu kizuri kitamu kinachopendeza mikononi mwa watu, pesa. Wallahi huwezi kutoa zaka kama hauna tauhid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha kwa watu wenye pesa watoe zaka baada ya kuwa tayari imani ni thabiti katika nyoyo zao. Kisha ikaja ibada kubwa, ibada ya kwenda Maka. Huwezi kwenda Maka kama hauna tauhid. Utoe pesa zako, nguvu zako, kila ulichokuwa nacho, uende kutekeleza ibada ya hija ya Allah. Uende kupata dhiki, uzunguke, utembee msongamano wa watu, kama hauna tauhid huwezi kufanya. Kwa hiyo tauhid ndio msingi wa maisha yetu ili tufanikiwe Waislamu. Na huu ni ujumbe kwa ulimwengu wote. Naomba kwa atakayesikiliza maneno haya ayafikishe, ili tuweze kupata nguvu, tupate heshima, tupate serikali, tushike nchi. Ni lazima tuweke tauhidi katika nafsi zetu na tuifanyie kazi.
Kwa haya machache tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nyoyo zenye kukubali tauhid. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni katika wale wenye kusikiliza maneno na kuyafuata yaliyokuwa mazuri. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.